Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo hata mimi hii hoja nimeiona ikizunguka sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya umuhimu wa uwepo wa midahalo kwa wagombea. Sasa mdahalo kwanza kwa maana yake ni kwamba ni majadiliano, kwamba watu wanajadili juu ya jambo fulani ambalo wanatarajia baada ya majadiliano hayo wale ambao wanawasikiliza watoe hukumu juu ya kile ambacho wanakijadili. Sasa kwa hapa Tanzania nadhani mdahalo mkubwa ni ule ambao ulizinduliwa tarehe 26 na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa wagombea wote kupewa ruhusa ya kuzishika ilani zao kwenda kuzinadi kwa wananchi. Sasa wale wananchi waweze kuyasikiliza yale ambayo yako ndani ya zile ilani, wafafanue vizuri yale ambayo yamo ndani ya ilani zao, lakini pia wananchi wao pia watajua kwamba ni ipi ilani ambayo ina ushawishi zaidi, ina mambo mazuri zaidi, ina mikakati mizuri zaidi, ina falsafa nzuri zaidi, ina aksi uhalisia zaidi, ili tarehe 28 waweze kuipigia kura. Sasa watu wanaposema kwamba pengine baadhi ya wagombea wanakwepa midahalo, mimi nashindwa kujua kwamba ikiwa watu hao wanajua nini maana ya mdahalo, kwa sababu mdahalo mkubwa kwa maana ya kisiasa, kwa maana ya hatua tulionayo kuelekea uchaguzi mkuu, ni huu ambao wagombea wote ambao waliteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanafanya hiki ambacho kinafanyika kuzunguka nchi nzima, hiki ambacho kinafanyika kwa wagombea kunadi ilani, kunadi sera, kuanzia ngazi za mikoa kwenda kwenye wilaya, kwenda kwenye tarafa, kwenda mpaka kwenye ngazi za vijiji, mpaka ngazi za vitongoji. Kusema kweli huo ndio mdahalo, kwa sababu kinachoshindanishwa pale ni hoja, kinachoshindanishwa pale ni mikakati ambayo imo ndani ya ilani ya vyama husika. Sasa baada ya mchakato huo wa kila mgombea kunadi ilani yake, kila mgombea kunadi mikakati yake, wakati huo wananchi wakiwa ndio wasikilizaji wa zile ilani na ule mjadala ndio wahusika wakuu, tarehe 28 wananchi wao watakuja kuamua kwamba ni ipi ilani ya chama gani ambayo imewashawishi zaidi, ni mgombea gani ambaye ameeleza vizuri zaidi kwenye mnada wake ule, ni mtu gani ambaye mikakati yake na anavyoongea, anavyoonekana, historia yake, maono yake yanaendana endana na umma, yanaweza kuaksi, yanaweza kubeba matarajio ya kijamii na mikakati ya kijamii. Kwa hiyo mimi naona huo ndio mdahalo mkubwa. Kwa hiyo mdahalo huu ambao watu nadhani wengi wanadhani kwamba kuitana kwenye chombo kimoja cha habari, watu huyu akakaa huku, huyu akakaa huku, kwamba wanadhani huo ndio mdahalo. Nadhani ni kama wanakuwa wanafinya sana wazo na tafsiri ya mdahalo kwa maana ya mazingira ya kisiasa. Kwa hiyo mimi kiuchambuzi sioni kama kuna kiongozi yoyote ambaye ameukimbia mdahalo. Sioni kama huwezi ukanishawishi kwamba pengine Rais John Pombe Magufuli na mgombea wa Chama cha Mapinduzi anakwepa midahalo, kwa sababu ikiwa angelikuwa na nia hiyo basi asingelikuwa anazunguka kokote anakozunguka nchini kufanya huu mdahalo ambao ndio mdahalo mkubwa wa kuzinadi sera zake, kunadi mikakati yake, kunadi matarajio yake, kunadi historia nzuri na rekodi kubwa ambayo ameifanya kwa umma, ambayo hiyo ndio kubwa. Kwa hiyo na wagombea wa vyama vingine, iwe ni Chadema, iwe ni Chauma, iwe ni chama cha ACT, iwe ni chama cha Kafu, nadhani hicho wanachoendelea kufanya kote nchini, wanachoendelea kufanya katika wilaya zetu nchini, wanafanya mdahalo, wana debate kati yao na wagombea wa vyama vingine. Kwa hiyo wagombea wote wanaoshiriki katika uchaguzi mkuu huu kwa ngazi ya urais, hicho kinachoendelea ndicho ambacho tunakitafsiri kama mdahalo. Na kusema kweli, katika maana ya kiakili na ushahidi wa kitaaluma, huo ndio mdahalo. Kwa hiyo sidhani kama mtu atakuwa sahihi kuendelea kuamini kwamba mgombea wa chama fulani anakimbia mdahalo, na nadhani ni aina fulani tu ya maneno ambayo ukiyapima katika maana na logic ya kimdahalo, kwa maana ya mazungumzo na mijadala, unaona ni kama watu ambao wanapotosha. Kwa hiyo kwa wakati huu mimi nafikiri Watanzania wengi wanapaswa kujielekeza katika uchambuzi wa sera, wanapaswa kujielekeza katika uchambuzi wa zile ahadi ambazo wanatoa wagombea, wanapaswa kujielekeza katika kupima Kodi za utendaji za wale ambao wanatuahidi kufanya mambo, wanapaswa kujielekeza kupima uwezekano na uhalisia wa yale ambayo yameandikwa katika ilani ya vyama vyenyewe. Wanapaswa kujielekeza katika kupima kila ambacho kinaahidiwa ikiwa kina aksi kabisa mazingira yetu tulionayo kama Watanzania, lakini kama Waafrika. Sasa hilo ndilo ambalo naliona kwamba wachambuzi wengi na wadau wa siasa wajielekeze katika hilo, na kwa kufanya hivyo nadhani wanakuwa wanatendea haki si tu wao wenyewe, lakini wanatendea haki umma wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo binafsi mimi katika jicho la uchambuzi sikubaliani kabisa kwamba ili mgombea aonekane ni bora au ili aonekane kwamba anaufaa umma, ili aonekane labda ni mgombea ambaye atakuja kuwa na matokeo makubwa, ni lazima akutanishwe na mgombea mwingine katika meza moja, kwamba pengine warushiane maneno au waeleze vitu kwa moja kwa moja. Mimi sioni kama hiyo ni njia sahihi. Njia sahihi ambayo mimi naiona ni hii ambayo wagombea wote wananadi sera zao, na sisi kama Watanzania, sisi kama umma, sisi kama wachambuzi tunawasikiliza, tunawapima. Sasa tafsiri ya kukubaliana na kile walichokieleza na kutokubaliana na kile walichokisema ni ile ambayo tutaitoa tarehe 28 baada ya kuwa tumesikiliza midahalo yao kupitia kila mtu kwa nafasi yake. Sasa sisi tutakwenda kwenye sanduku la kura, tutaamua kwamba huyu aliyotueleza, aliyotuahidi, aliyoandika kwenye ilani yake kweli tunafaa tumpatie kura, na huyu aliyoyasema, aliyoyaahidi ni ya uongo, basi tunamnyima kura. Kwa hiyo sioni kama mtu anapaswa kueleza kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi pengine anakwepa midahalo. Mimi naona kama ni matamshi ambayo yanakosa uweledi fulani wa kimantiki. Lakini la mwisho ni hili ambalo mimi nadhani wakati huu ambao tunaendelea katika kusikiliza sera ni muhimu sana vijana wa Kitanzania, wasomi mbalimbali, tukajiepusha sana na mashambulizi ya haya ambayo yanatumia lugha ambazo zisizofaa, mashambulizi ya kashfa, mashambulizi ya kuzua na kufanya vitu ambavyo kusema kweli sioni kama vinaweza vikatusababishia watu waishike dola. Sijawahi kusoma popote na si kawaida ya dunia na serikali zote zilizopita duniani kwamba unaweza ukaishika dola kwa sababu ya matumizi makubwa ya kashfa au kwa sababu una kundi fulani la watu ambao ni mahiri sana wa kutukana na kukejeli watu katika mitandao. Mimi sidhani kama ni mtaji mzuri wa kisiasa huu. Kwa hiyo nafikiri watu watumie weledi na lugha nzuri katika kukosoa mambo, na pale ambapo mtu anaona hoja fulani ya mtu ni dhaifu, basi aipinge kwa hoja ambayo ni imara zaidi. Kwa hiyo wazo dhaifu hupingwa kwa wazo imara, sera dhaifu hupingwa kwa sera imara, chama dhaifu huondolewa na chama ambacho ni imara. Kwa hiyo wajielekeze katika msingi huo, na dunia inaendesha sera na siasa katika sura hiyo. Bila shaka watu wakifanya hivyo tunaweza kuwa na mjadala mzuri na pengine tutapata viongozi bora ambao kusema kweli.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.